Zama. Tuombe kama tumesimama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako adhuhuri ya leo. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza mfalme mwema, tunaliheshimu jina lako, ni kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio letu, umekuwa tegemeo na hata umekuwa ngao letu. Tangu tulipoingia na hili lango Bwana, tumeona uaminifu wako. Tumehubiria kwa njia ya sifa, tumehubiriwa kwa njia ya maombi Mungu, na sasa imefika wakati mwingine ili Mungu tukaweze kusikia jinsi wewe unapenda Bwana tusikie. Mungu wa Israeli, nitaachwa kama nimesimama, nitumie tu kama chombo chako cha dhamana. Ninaponena Mungu, naomba ninene kulingana na mapenzi yako. Mungu wetu na Baba yetu, wakati umefika Jehova, tunaomba roho zetu kutulia Bwana kwa muda mfupi ambao tutaweza kusikiza neno lako Jehova. Tupe utulizo, tunaomba utulizo wa roho, tunaomba utulizo wa roho Bwana, na ili neno lako mfalme mwema, maana unasema ni upanga unaokata kuwili, likaweze kuja jinsi wewe upendavyo. Maana tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na hata kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Na tuketi kanisa, niseme majina yangu. Naitwa Rusi Wawa Inaina, nimeokoka. Yesu ni Bwana na kimbilio la maisha yangu. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amenilinda na hata amenibeba. Nasema ya kwamba ubari huu nimeona uaminifu wake. Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wa hapa na ni mmoja wa ushirika wa Zion. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka uambie jirani yako, theme ya leo ni a cry for a purpose. Bwana asifiwe. Mwambie a cry for a purpose. Na tumesomewa vizuri, maana tumeona muda wetu tunafaa kuwa tumetoka, tunafaa, naona ni 12:40 na tunafaa kuwa tumetoka by 12:30. Kwa hivyo sitakawia sana maana muda umeoma. Bwana Yesu asifiwe. Umeambia jirani yako it's a cry for a purpose. Na tumesomewa katika somo la kwanza, tukaambiwa kuhusu mtu anayelikuwa anaitwa Nehemia. Bwana asifiwe. Wengine wetu pengine tumeshawahi sikia about huyu mtu alikuwa anaitwa Nehemia. Na Nehemia ni wakati mwingine ukisoma katika chapter 1, Nehemia kuna wakati alisikia kwamba katika Yeriko majengo ama kuta za Yeriko zimebomolewa. Bwana asifiwe. Na majengo ya Yeriko imeteketeza kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuwa na kuhusunika kwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza, maana alisikia kwamba kana maithe mao nikuo mathikĩtwo. Mwathani arogocwo. Na wakati ule alikuwa na kuhusunika kwingi sana, akifikiria ni aje nitaweza kufika ili nikaweze kwenda mji wa Yeriko. Akachukua hatua yake ya imani na akaweza kufanya yale, akatekeleza yale yote alikuwa atekeleze ili akaweze kuenenda katika Yerusalemu, ajaribu kujenga hizi kuta ambazo zilikuwa zimebomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kulikuwa na aibu, akaambiwa huko Yerusalemu kuta ya Yerusalemu zimeweza kubomoka na kumekuwa na aibu. Aibu imeonekana. Hata wale walileta ujumbe walimwambia kwanza, kama ni mahali ambapo mababa zenu walifanya nini? Waliweza kuzikwa. Na wakati ule Nehemia alisikia hivyo, akaghadhabika sana, akasikia ya kwamba haifai. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwamba Nehemia alifanya, aliweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kwenda kwa magoti, akaenda kuomba, akafunga na akasema ni lazima sasa tutajenga hizi kuta ya Yerusalemu, na ili aibu ambayo imekuwa ikionekana, aibu ikaweze kutuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Nehemia aliweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Nehemia Chapter 4 utaweza kusikia sasa wameanza kujenga kuta. Na wakati ule wameanza kujenga kuta, wakainuka watu walikuwa wanaitwa Sanbalati na kina Tobia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utazame uone. Sasa wameamua. Nehemia amesimama katika pengo, ameamua ni wakati wa kujenga ukuta. Lakini wakati ule kuta zilikuwa zimebomoka, wakati ule aibu ilikuwa inaonekana Yerusalemu, hakuna mtu alikuwa anainuka. Lakini the moment Nehemia amesimama, amesema sasa nitajenga kuta kupitia Mungu ambaye ananitia nguvu. Akina Sanbalati wakainuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tumesema ya kwamba dhimu yetu, tunapokumbuka venye tunakumbushwa na wadhimu ya kwamba to be. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huo ambao Nehemia akajua hili ni kusudi langu, ni lazima nitasimama. Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ili kuta ambazo zinaonekana zimebomoka nikaweze kujenga. Kitu ya kwamba mimi nafurahisha sana na mtu anaitwa Nehemia, hakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usiwe muoga. Wakati ule tunafanya kazi ya Bwana, Ngai ndendaga iguoya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba ati ndatuhete roho wake. He has not given us the power of, but he has given the spirit of love, the spirit of power and the spirit of. Bwana Yesu asifiwe. Semeni kwa nguvu hiyo ya mwisho, spirit of sound mind, courage. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia aliweza kusimama, na Nehemia akaona ni wakati nitajenga kuta, aibu imenipata na ni lazima nitajenga kuta, mimi sitanyamazishwa, sitanyamazishwa. Ingawaje Sanbalati wameamuka, ingawaje akina Tobia wameamuka, ni lazima nitasimama na ili kuta ikaweze kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kujenga kuta zao. In chapter 4 ukisoma, wakaanza kujenga kuta, na Nehemia akina Sanbalati wakakuja wakaanza kuwadhihaki, wakiwaambia hizi kuta mnajenga, hata bweha ikipanda hizi kuta inafanya nini? Lakini nataka kuambia ya kwamba Nehemia anaendelea kujipa nguvu. Bwana asifiwe. Weheageke, ujipe nguvu, usiwe mtu wa kufadhaika. Ni kwa sababu Nehemia alisimama. Wakati akina Tobia walikuja wakaambia, ni kazi gani nyinyi munafanya? Munafanya kazi gani? Hata hizi mawe ambazo munajenga, bweha ikikuja inabomoka. Lakini nashukuru sana, ni kwa sababu Nehemia aliendelea na kusimama, akajua it is, na hii ni wakati wangu ili kusudi la Mungu likaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana ni kwa sababu katika kitabu ya Esther chapter 6 tunaonanga mtu alikuwa anaitwa Mordekai. Hili neno linanitianga nguvu sana, kwa sababu wakati ule Wayahudi walipangiwa kumalizwa. Mordekai akajua kwamba Wayahudi wanataka kumalizwa. Wakati ule mtu alikuwa anaitwa Esteri, alikuwa katika nyumba ya ufalme, na wakati huo Mordekai akasimama na akambia Esteri, wacha nikwambie, hata kama uko katika nyumba ya ufalme, wakati ule Wanayahudi watamalizwa, hata wewe utamaliziwa pamoja na wao. Bwana asifiwe. Na yeye mtu anaitwa Mordekai akajua ya kwamba ni wakati wangu nitasimama, nitasimama. Na akaambia, akaitana katika miji yote, akawaambia sasa ni wakati wetu tuombe, ni wakati wetu wa kuomba. Bwana asifiwe. Dunia inapotingizwa, dada yangu na ndugu yangu, ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kuomba.
Na akaweza, Wayahudi hawakuweza kumalizwa, wakasimama. Ukiendelea na hiyo kitabu, kuna mabarua Wayahudi walikuwa wameandikiwa kwamba watamalizwa. Haijalishi barua zimeandikwa namna gani, haijalishi maneno imesemwa namna gani juu yako, simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu likaweze kusimama. Wewe Mungu amekuita Makadara, mahali ambapo Mungu amekuita, amekuita akiwa na kusudi. Wewe nĩũhotaga gũkinyanĩria, nĩũhotaga gĩtũmi kĩa Ngai gũgwĩta. Kusudi la Mungu la kukuita hapa. Kwa nini hakukupeleka Bahati? Kwa nini hakukupeleka St. Andrews? Lakini alionelea kwamba ni vyema. Wewe kusudi lako ni lipi? Niulizie mwenzako, kusudi lako ni lipi? Tunaona mtu anaitwa Nehemia amelia, amelia. It is a cry for a purpose. Ni lazima atatimia, atatimiza. Na ili kusudi la Mungu lile ambalo alikuwa anaona aibu kubwa kwa niaba ya mji wa Jeriko. Sijui wewe kusudi lako ni gani. Sijui Mungu amekuitia nini hapa, ama wewe ndio unatumiwa na roho mbaya. Wewe ndio roho mbaya amekuingia, ambao ni roho wa kina Sanbalati. Kazi yao ni kuvuruta watu nyuma. Hata pengine kuna moja anajiuliza, matinona mũndũ ũngĩ maronire wa Wainaina. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kusudi la Mungu linatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anajua kwamba siku kama ya leo, masaa kama haya, nitakuwa nimesimama. Na ili kusudi la Mungu litimie. Kusudi lako ni lipi? Nikiwa mwana Guild, kusudi langu ni lipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni hali na kitambaa, ni hali na mavazi. Kusudi lako ni lipi? Kusudi langu ni lipi? Nimetimiza kusudi langu, ama kazi yangu ni kuvuruta wengine nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako kama vile Nehemia alitangaza nitajenga ukuta, hakutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama kidete, hakutaka kujua, na akajua ya kwamba ni lazima niyatimize makusudi ya Mungu. Na makusudi ya Mungu unayopotimiza sio hivyo rahisi. Ni lazima utapitia katika suffering, utapitia katika temptation. Lakini ole wako, ole wangu, ni wakati wa kusimama kidete. Ni wakati wa kujua kusudi la Mungu kuniita katika kwa kwaya limetimia. Ama wakati ule nimesikia nimeongelelewa sana, ninasikia kana kwamba hiyo kwaya sitawahi rudi. Lazima utasimama. Mtu anaitwa Nehemia alidhihakiwa. Mwambie mwenzako, Nehemia alidhihakiwa. Alipitia katika hali ya aibu, alipitia katika hali ya mateso. You can imagine ya kwamba anakuja anaambiwa, hizi kazi mnafanya, hakuna kitu mnafanya. Hata mbweha, ukifikiria mnyama kama mbweha, mbweha anapokuja hizi mawe zote zinaanguka. Ni wangapi tunaweza simama wakati tunaambiwa kama utaramenya ũrĩa mũreka? Bwana Yesu asifiwe. We ni umenyaga ũrĩa ũreka. Ukisikia kana kwamba hivyo na uko katika hali ya kumtumikia Mungu, kuna watu wanasema hivi, kwina andu maraiga ati Kristo ni akwĩrĩire kanitha ndikũkwĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hujaambiwa ndunerwo kwĩre kanitha, lakini lazima utapitia katika kudhihakiwa, lazima utapitia katika changamoto, lazima utapitia katika machozi. Na kwa hivyo wakati ule unajenga, wakati ule unasimama ili ujenge kuta zote ambazo zimebomoka, jipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua kama kusudi la Mungu. Mungu amekuita wewe ukiwa mama. Mungu amekuita wewe ukiwa baba. Umetimiza kusudi lako. Kusudi lako katika mahali popote uko. Umelitimiza kusudi la Mungu. Ole wako, ole wangu kama sijatimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tukaweze kuwekewa katika kitabu ya Ecclesiastes 3:11. Haleluya. Inaitwaje na Kiswahili?
Mhubiri, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Wewe amekuumba, amekuleta hapa akijua na akiwa na kusudi. Utasimamisha nini mbele za Bwana? Umelitekeleza, umelitimiza hilo kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko ambayo tumesomewa, Nehemia chapter 6, tumelisomewa na tumesikia ya kwamba katika chapter 4 Nehemia walianza kujenga ukuta. Na ni vizuri kujua ya kwamba ati habari zilipofika kwa Sanbalati, Tobia, Geshemu Mwarabu na adui zetu wengine, kwamba nimejenga tena ukuta na hakuna nafasi iliyobaki ndani mwake, ingawa mpaka wakati usikuwa nimeweka milango kwenye malango. Sanbalati ndio wakanitumania ujumbe huu. Sasa Sanbalati wamesikia bado ukuta unaendelea, kuta inaendelea na kujengwa, wakatuma ujumbe huyu. Na ndio mara mingi unasikianga hata mtu ametumaniwa, ni uratumanĩirwo wĩra ũcio ũraruta, wĩra wa Wainaina, wĩra ũcio ũraruta sio kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara ya kwanza watu wameanza kutumaniwa. Hata Nehemia alitumaniwa, akaambiwa, akatumiwa, akaambiwa peleka hii ujumbe, kazi ambayo wanayoifanya haifai. Sikizeni venye mtu anaitwa Nehemia katika Nehemia 6:3. Nehemia after kusikia hiyo ujumbe akasema, kwa hiyo niliwatuma wajumbe kwao na majibu haya. Mtu ambaye mwenye ujasiri, mwenye ni lazima anaangalia kusudi lake la kuitwa, akasema maneno haya, siwezi kuja, akiwa na authority, because we have given the power. Tumepewa mamlaka na Mungu, tumepewa nguvu. Usiogopeshwe na mtu yeyote, ndũgatindage ũkĩmakio. Mwathani arogocwo. Hata kukiwa kumetumaniwa na nani, tiagũtindaga ũkĩmakio. Mwathani arogocwo. Wĩhokete mũtongoria, ndĩhokete mũtongoria, ona ndume ngĩtumana na mbara ĩingĩ, shaitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ. Ukijua kusudi lako, maana watu wa ulimwengu wanaanzanga kuangalia umefaa namna gani, umetoka wapi. Ni vizuri ujue kana kwamba Mungu anatukumbushanga na kitabu lake. Twari andũ gũtarĩ, twarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ, agĩtũtua rũrĩrĩ kũrĩ. Na rĩu kuma rĩrĩa twatuirwo rũrĩrĩ kũrĩ, tumeingiza maringo mingi sana. Kazi ya Mungu tunaifanyia tu hivi na madharau. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkaneana taranda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ambayo uliitiwa katika hapa, utasema ni kazi gani? Ama kazi yako unakuja unakaria kiti, kuna hubiriwa unaenda. Kusudi lako la Mungu kukuleta hapa ni lipi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule mtu anaitwa Nehemia alitumaniwa, akasema kazi ninayoifanya ni kubwa sana, siwezi kuja. Kwa nini niliache kazi isimame? Ni vizuri hata mtu mwingine akikuita, kuna kuanga na roho inakujanga na inataka kukutenganisha tu na kazi ambayo Mungu amekuitia. Ndio unasikia simu, ndio unaambiwa, ndio unaambiwa. Lakini Nehemia alisimama kidete, akasema kazi ambayo mimi nimeitiwa ni kazi kubwa sana. Akasema yeye hawezi akaenda. Lakini yeye alikuwa ananitia nguvu ya kwamba alikuwa na ujasiri. Ambia jirani yako kuwa mtu wa ujasiri.
Ti mundu wa kuohogoya hiyo uguo, kuwa na uoga uoga. Bwana Yesu asifiwe. Tukifikiria kilio kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuwekewa katika kitabu ya Psalms. Psalms 57 mstari wa 2. Tuone venye Daudi alilia. Ni kwa sababu la kusudi. Aliangalia akaona sijatimiza kusudi la Mungu. Psalms 57 mstari wa 2. 57. Daudi alilia akajua ya kwamba nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimizae mambo yangu. Tuendelee. Atanitumia msaada toka mbinguni na kuniokoa. Atawaibisha wale wanaotaka kunishambulia. Mungu atazituma fadhili zake na kweli yake. Nafsi yangu i katika ya simba, nitastarehe kati ya waliowaka moto. Wanadamu meno yao ni mikuki na ni mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Twende 5. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, wewe utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Hiyo ni maombi, hiyo ni kilio ambao Daudi alikuwa analilia Mungu. Na ni lazima tuwe watu wa kusimama imara, na ili tukaweze kutimiza kusudi la Mungu. Kama Nehemia alipitia katika changamoto, ona hata barua, nilikuwa nafikiria mambo ya hiyo barua ambao akina Sanbalati wametumwa nayo, imekuja imewekwa wasi na ilitumaniwa siku ya kwanza. Sema siku ya kwanza. Nehemia akatumaniwa siku ya yeye habaduki. Wacha kuwa mtu wa kubaduka baduka. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Sasa Sanbalati akaona huyu hana uoga. Sasa akaandika. Sasa sio ujumbe sasa. Akaandika yule ujumbe kwa kikaratasi. Na huo ujumbe mwenye alituma, kama vile tumesomewa na tumesikia katika neno, ulikuja kama umeshikwa hivi. Kwa hivyo ni kila mtu alikuwa anafanya nini? Anausoma. Haijalishi walikuwa wanaonekana, lakini Mungu na yeye ni nani? Aliweza kuwashindania. Mungu aliweza kuwapigania kina Nehemia. Wao waliendelea na kazi gani? Ni roho gani inakujanga inakushusha nyuma? Kazi ya hiyo roho ni kukufuruta nyuma. Ukipatwa na matatizo kidogo, unaonekana ni kama ni wewe tu umepatikana na hiyo shida. Usijali watu hata wakikucheka, hata wakikusema mabaya, usijali. Yesu alitemewa hadi nini? Mate. Jua tu kusudi lako, lilia kusudi lako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umeenda sana, na kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba ni vizuri siku ya leo tukaweze kujua kusudi letu, tukaweze kujua ya kwamba mahali ambapo uko wewe, kama ni mama wewe ni baba ama wewe ni kijana, uko unafanya kazi gani? Umesimamia nini mahala pale? Ni kazi gani? Tunajenga kuta ambazo zimebomoka. Maundu maria turona matuikite maguthuka, ni turugamite. Tumesimama katika pengo. Hawa kina Nehemia, ukisoma hata chapter utasikia mahali ambapo walitoka, utasikia walienda akanyakua ona andu angĩ matuĩtwo ngombo. Nehemia akiona ndigwaka rũthingo ũguo, no nĩ ngwamba gũthondeka. Tumetengeneza hadi wapi? Tumesimama hadi wapi? Ama kazi yetu ni kulalamika? Kazi yetu ni kuona ya kwamba hatufai kupitia changamoto hizi. Jipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili kazi ya Mungu, jambo la kwanza ni vizuri ujue lazima Mungu akutie nguvu. Nehemia walipewa nguvu na wakaondolewa roho ya uoga, wasije wakasturiwa na mtu yeyote. Jambo la tatu ni vizuri kukosa gukua ngoro. Wakati mwingine unaweza kuwa umejitolea sana. Usingojee mtu akuje akwambie asanti.
Ngojea Mungu ambaye alikuita, ambaye anajua ya kwamba ako na kusudi, ako na nia njema, anakusudia mema, anakuwazia mema. Hata watu watembee hadi wapi, hata waende hadi wapi, jua ya kwamba Mungu atasimama na wewe. Ni lazima Mungu wetu atatupigania. Katika Exodus 14 inatuambia ya kwamba Mungu wetu atatupigania vita, maana vita sio zetu. Hata kama vita zitakuwa zimechacha namna gani, hata kama wakati ule unajenga kuta, wakati ule unafikiria ndio unatengeneza mambo, ndio unaona mambo inaendelea na kuharibika, jua that the battle belongs to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The battle belongs to the Lord. Atatupigania vita, atasimama kidete. Tujue ya kwamba Mungu wetu ametuita. Kioneki gĩaku gĩtigatuĩke gĩa kũhuka. Kioneki kĩrĩa wanarota, hata kama utaangalia utazame, unaona miaka imeenda, usikufe moyo. Ndoto yenye ilikuwa na kina Nehemia, nilikuwa na tafakari nikifikiria mtu anaitwa Samson. Samson arathĩirwo nginya arenda nyina akĩrwo mwana wa Manoa ndakanatumire nginya ndibei. Na Mungu alikuwa na kusudi kwa niaba ya Samson. Alikuwa anataka akuja akomboe wana wa Israeli, lakini kusudi la Samson halikulitimiza, halikutimia. Kwa sababu mtu anaitwa Samson alianza kuangalia, alianza kutamani mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuwa ametabiriwa makubwa akakufa akiwa akuire arĩ gĩtumumu. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ametabiriwa. Jua kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba anatuwazia mema, ya kwamba anatujua. The plan that he has in us, it is a good plan for us. Hata kama unaweza ona mambo haiendi venye unataka, usikufe moyo, jipe nguvu. Na ili kusudi la Mungu, kusudi la Mungu la kukuita likaweze kutimia. Sijui ni yapi ambayo inatukoseza tunakosa kusimamia ukweli. Maundu magoka magatuhĩngĩca, tukona maundu ma thĩ tarĩ mo mega, tukajia tunaona na mtazamo na tunatazama mambo kama Samson alikuja akadanganywa na Delila. Na kama kuna kitu Mungu alikuwa ananikumbusha, kama kuna kitu ambacho kimefinyiria kanisa ya leo, na nilikuwa naomba Mungu nikimwambia, Mwathani, waigire kanitha wa marigĩrĩrio ni ũkagĩa na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria, lakini watu wa Mungu mwĩtĩo, Mwathani arogocwo. Wewe unaona kama kikundi hauendi, hakuna mtu mwingine. Wewe inainaga gũka kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mungu atusaidie sana. Ujuange ni kusudi la Mungu unatimia. Mwathani arogocwo. Mungu akaweze kutusaidia sana. Mungu akaweze kutuonekania. Na kila mmoja wetu tujue kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa katika kitabu ya First Peter 3. Naona hawa Petero alikuwa anawaambia hawa. Alikuwa anawaambia ni lazima tukue na nia moja. Nilikuwa na tafakari wakati ule wana mpira wako kwa uwanja wanapocheza mpira. Unapata timu fulani. Hao watu wanaambiana tutafanya hivi. We ukiona mpira imegongwa pande hii, we gonga pande hii. Maana nia yao inakuanga kwa hiyo kufunga nini? Wanakuanga na nia moja. Petero anaambia hao watu ni lazima tuwe watu wa nia moja. Nia yetu kama kanisa la Makadara ni lipi? Tunapiga mpira tukielekeza upande gani? Ama wengine wakipiga pande, wengine ni kazi yao ni kuwafuruta nyuma. Wengine wao wamejawa na roho ya Sanibalati. Wengine wamejawa na roho ya kina Tobia. Wanasema hapana, huyu anaongoza kama nani? Ako na nini? Bwana Yesu asifiwe. Masomo yako imefika namna gani? Na ule wako Mungu haangalii hayo.
Aliita Nehemia na wengine, hakuangalia hayo, lakini wewe ni kusudi la Mungu likaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Hata boma tusiposhikana hivi na Wainaina wangu, tujue tutafanya hivi na hivi, hakuna mahali tutaenda. Kazi yetu katika kanisa, kazi yetu katika kumtumikia Mungu, mpira wetu tunaelekeza pande gani? Tuko na nia moja. Umanagĩrĩria irũgendo-inĩ.
Gĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo.
Bwana Yesu asifiwe. Tukue na nia moja. We must close our ears. Many other times enemy will try to intimidate us. Kama vile alifanya na Nehemia alikuwa anafanya, yeye anaendelea na kuchapa kazi. Many other time tunasikia tuko discouraged, frustration. Ni lazima usimame. Neno la Mungu linasema hapo katika kitabu ya Petero that if you suffer for doing what is right, God will reward you for it. Don't be afraid. For their threats, don't be afraid. You must stay alert. Bwana Yesu asifiwe. You must keep your concerns clear instead of murmuring and complaining. Because of the challenge, hold your faith. Bwana Yesu asifiwe. We should be one mind. Sympathize with each other. Be tender-hearted. Be humble. Ondoa attitude. Stand firm. Strong in your faith. Motivate one another to act of love and good works. Let's hold tightly without wavering to the hope we are firm. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukue na nia. Ni lazima kusudi la Mungu. Nimemaliza. Lazima tujue ya kwamba kusudi la Mungu ambalo ametuitia tumetekeleza. Tunaambiwa na neno ya kwamba to be still. Tumetulia. Ni nini ambacho kinazuia mimi ama wewe kazi ya Mungu itekelezwe mahala hapa? Nini nakuzuia? Niki gikuohaga? Angĩkorwo nĩ mwĩtĩo, angĩkorwo nĩ wagi, angĩkorwo nĩ mũrimũ, Mungu anajua ya kwamba tutigateanĩrie wĩra wa Ngai. Maana mwenye ametuita ni mwaminifu. Mwenye ametuita ni mwaminifu. Tutatekeleza nini? Tutajibu kwa majibu, tutajibu nini? Tutasimama mbele za Bwana. Tutaambiwa namna gani? Tutaambiwa nilikupea familia, ulijitekeleza. Ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa na wakati, ulitekeleza. Simameni. Tuambie Mungu siku ya leo, yale ambao umekuwa ikikufuruta, roho ambao umekuwa ukikufuruta, na kama umekuwa mmoja wao, wewe hauonangi mazuri ambao watu wanafanya, jiite ka mkutano siku ya leo. Usiwe kazi yako ni kufuruta wengine nyuma. Kazi yako hutaki kazi ya Mungu iendelee. Wewe ndio unaingiwa na roho ya Sanibalati. Tuambie Mungu tushike na mkono, na ili atuongoze katika hii safari, na ili tusimame kama Nehemia. Kuta ambazo zote zimebomoka, muthingo iria ciothe imomokete thĩinĩ wa bũrũri witũ, thingo iria ciothe imomokete in our family. Enda mbele za Bwana, mwambie nitasimama na ili kusudi lako. Kama umekuwa na uoga, kama umesikia na kana kwamba uliambiwa siku moja ukakosa nguvu, ukasikia uoga, ukakosa nguvu ya kuendelea, kwa niaba ya kazi ya Mungu, simama.
Mungu atakutetea, maana yeye ndiye mtetezi wetu. Yeye ndiye mtetezi wetu, yeye anaweza. Hakuna jambo ambalo ni ngumu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, oh, nishike mkono, oh, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono
Bwana,
nishike mkono Bwana, nishike mkono.
oh, Oh, siwezi bila wewe,
siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
mimi Nakuhitaji Bwana,
Nakuhitaji nakuhitaji Bwana, nakuhitaji.
mimi Simama mbele za Bwana, mwambie unataka kusudi la Bwana likaweze kuzarika mazao, likaweze kuzarika mazao. Roho ambayo imekuwa ikikufuata ama ikikufuruta nyuma, simama na ili Mungu akaweze, maana yeye ndiye mtetezi wako. Ukaweze kujipa nguvu, ukaweze kusimama kama Nehemia alisimama na akasema ni lazima nitajenga. Hakuwa hata vile alikuwa amekuofishwa na kina Sanbalati na kina Tobia, yeye alijua kusudi la Mungu la kujenga kuta ya Yeriko. Ni lazima sitasimama, na kuta zote zikaweza kusimama, kuta ziliweza kusimama. Haijalishi wanakupangia nini, haijalishi wanaenda hadi wapi, haijalishi walisema nini kuhusu familia yako, kuhusu kanisa letu, kuhusu nchi yetu, ni lazima tutasimama, ni lazima Mungu atapigana vita, because yeye ndiye mwenye ametuita, na ni lazima kusudi lake litatimia katika jina la Yesu. Maria mothe makoretwo magĩtũcokia na thutha, counter attack ciothe Mwathani, tunaomba Mungu utupe mwanzo, utupe nguvu Bwana, utuwe watu wa kuvumilia katika jina la Yesu. Tunasema ni asanti Mungu, tunaliinua jina lako Jehova, tunaliheshimu jina lako adhuhuri ya leo. Mungu tusaidie kusimama kidete kama Nehemia, tusimame kidete na ili mfalme mwema kusudi lako la kutuleta katika Makadara, kusudi lako ambalo umetuleta katika zizi lako, kusudi lako ambalo umetuleta katika familia zetu, tukaweze kuwa watu wa kutekeleza. Mungu wetu na Baba yetu, tumefungua masikio yetu. Mara mingi tunaogofeshwa Mwathani, maita maingĩ nĩ kũguoyohio tũguoyohagio, mĩgambo ĩtũraga matũ-inĩ maitũ morĩa twanyũrũririo, morĩa twaigĩrĩirwo igenyo. Ngai witũ wa matu-inĩ tũkaga kũrũgama. Mwathani, kusudi lako linakosa kutimia. Tunaomba utupe nguvu siku ya leo, tusaidie Bwana, na ili tukaweze kujenga kuta ambazo zimebomoka, kuta ambazo zimebomoka kwa niaba ya familia zetu, kwa niaba ya vijana wetu. Mungu wetu, uliweza kuondoa aibu ambayo ilikuwa katika mji wa Yeriko. Mungu wetu, ukaweza kusimamisha kazi ambayo akina Nehemia walifanya, na siabu ya aibu yote inaonekana katika kazi yako Bwana, kwa ajili ya kazi yako ulifanya juu ya msalaba. Tunaomba Bwana nguvu mpya, tupe nguvu mpya Bwana, na upe nguvu mpya Mfalme, tuondolee roho ya uoga, na ili tukaweza kutekeleza kazi yako. Tunasema ni asanti, tusaidie na ili kusudi lako Bwana, kila mmoja wetu siku ya leo akaweze kulilia kusudi lake, akaweze kutekeleza kusudi. Mfalme.
Wa Israeli, tunapotekeleza Bwana, tunajua ya kwamba tutatekeleza tukiwa tumetulia, tukiwa tumenyenyekea, tukiwa watu wa maombi, tukiwa watu wa kutafuta neno lako. Na wewe Mungu utapigana vita, maana tunajua ya kwamba vita sio vyetu, vita ni zako Bwana. May you fight for our family, may you fight for our nation, may you fight for the Church of Christ, oh dear Father, katika jina la Yesu. Nena mfalme wa Israeli, zidi Jehova na kujidhihirisha na kujitukuza. Asanti Mungu hata kwa nafasi hii uturirikania muthamaki mwega. Kila mtu umetuita tukiwa na kusudi, tutekeleze hili kusudi lako, na ili mfalme wa Israeli mapenzi yako yakaweze kutimia. Asanti kwa kunena na nafsi zetu. Asanti maana mfalme mwema umekuwa pamoja nasi, maana tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi. Tumeomba na hata kushukuru. Barikiwa.